Sasa umesikia?
Hiyo issue ya hela kabisa.
Eh. Ah, wewe usijali. Sawa.
Mimi nafanya.
Ndio maana nasema hivi, nimekuchukua na kuamini. Na ukifanya vizuri, wewe mwenyewe utafurahi.
Sawa, mimi nafanya.
Sasa umesikia? Hapa sasa ukiingia, hiyo dawa yenyewe nimeisahau jina. Alafu pia bei yake pia nimeisahau, ila sasa kwenye 30,000 20,000. Kwa hiyo sasa hapa nakupa shilingi 50,000. Kama itakuwa imepungua basi sawa, lakini kama itakuwa imezidi utaongezea hapo.
Ah, yani hapo kama itakuwa nini gaji yangu? Sawa.
Sawa. Nimeisahau jina ila sasa wewe
Mimi namwambia tu hapa naomba dawa mataira. Si ndio hiyo namwambia. Na wewe subiri ngoja.
tumia.
Hapo nimemwacha kuna Izia anacheza.
Wenyewe.
We, karibu.
Habari. Habari.
Salama.
Asante. Haya, asante mami.
Haya, kwa heri basi.
Haya, karibu.
Hivi dokta una Coughlin?
Kofi ni ipo.
Oh. Ambayo hiyo na panado za maji?
Panadol za maji zipo, lakini kwa ajili ya watoto. Watu wazima wanatumia vidonge kama ni mtoto.
Mtoto ndio panado ya maji.
Ndio.
Hii shilingi ngapi?
5,000.
Ziko 10.
Ziko 10, mtoto wa kilo 9 mpaka kilo 15 anavaa.
Oh. Sasa hivi watu wamesahau kabisa kuvalishana valishana vikanga. Bana samani. Mimi na ndugu yangu kichaa. Ehe, uwazimu umempanda huko. Kwa nilikuwa nataka dawa za kumtuliza.
Cheti
Cheti cha?
cha daktari. Nitajuaje dawa gani ambazo yeye anatumia?
Ah, lazima niwe na cheti.
Ni lazima uwe na cheti ndio niweze kukupa dawa. Siwezi kukupa dawa bila cheti.
Subiri kwanza. Jamaa kule anasemaje? Udada, dawa zipo ila cheti. Lazima tuwe na cheti.
Ah, wewe naye umeshindwa kujiongeza sasa. Mbona kama mtoto kijijini rafiki yangu? Wewe pale ungetakiwa umuelekeze hivi bwana, yule pale alipopandisha kichaa chake, cheti nini, vida kila kitu kachana, kachana mashuka, kachana magodoro, kala visufuria na nini, unajua? Mtu kachanganyikiwa.
Ah, yani hapo nakuwa naongeza ongeza vitu.
Yani wewe unatakiwa umwambie yule ili atupatie hiyo dawa kwa sababu wewe unajua nakwambia kitu. Wewe unataka hela utaki?
Nataka.
Na ukikamilisha mchongo unapata hela. Mimi mwenyewe mbona bwana, kama huwezi niambie je kuchukua mwenyewe.
Ngoja, ngoja na basi hiyo point.
Karibu.
Hapo unakuwa kama unafanya mazoezi eh?
Hamna shida.
Inuka ka, inuka ka, luka luka.
Hamna neno.
Hivi ile ni glucose.
Ni glucose.
Kwa nini lazima uweke hapa ulambe au unaweza kuweka kwa kinywaji chochote?
Unaweza kunywa maji si chochote.
Unaweza kuweka kwa kinywaji chochote. Ah, bwana huyu mgonjwa bwana uwazimu ushampanda tayari, yani akili zake zishaweuka weuka, anaharibu kila kitu. Cheti kachana, ndoo za maji kaangusha, katupatupa mapoti ya chakula, yani vagalante kapoteza majembe pale alipo, anautikisa ukuta muda wote unaanguka. Muda wote ukuta unaanguka. Sijui tunamsaidiaje.
Ungeweza kumleta ingekuwa salama zaidi. Mimi nikimwangalia naweza kujua nimpe dawa gani. Hivi hivi siwezi kukupa dawa yoyote.
Ah, hapo kwa nataka nimbebe nimlete.
Yeah.
Subiri. Sasa udada kazidi rafiki yangu, huwa analeta ugumu wa kazi rafiki yangu. Wewe unambembeleza yeye, namwambia kabisa mgonjwa kichaa kimempanda. Kachana cheti, kachana mashuka, kaangusha madumu ya maji, tafalani hapa. Yaani pale chapa chapa makambale anaweza akatokea pale pale, unaambiwa tope katengeneza kubwa. Mtu haelewi, eti ataka tumbebe mgonjwa tuje naye hapa. Haya tunaweza jamani? Au umesikia? Njoo nikupeleke wewe.
Wewe. Unajua mimi ndio bosi wako.
Ah basi. Basi.
Utakuja kukosa hela.
Ah, yani hapa nilikuwa nataka nikupeleke wewe. Sina kweli kimya kimya, yani unakuwa wewe unachomwa sindano tu au basi.
Ah, wewe ungefanya kitu kimoja. Wewe ungemwambia hivi, mgonjwa alivyokuwa amepandisha kichaa chake, alikuwa anaumiza watu, anafanya tumemfunga kamba kwenye mti. Tumemfunga mikono na miguu kwenye mti kwa sababu alikuwa anaumiza watu.
Hapo tukimfungua anaweza akaua watu.
Anaweza akaua watu.
We, hiyo point.
Ah, huyu naye ujiongeze mwanangu.
Point hiyo.
Basi hii itamsaidia.
Ah jamani, yani huyo ndo kaweuka kaweuka kabisa, yani uko amemfunga kamba nakwambia akisema achiwe kamnyonga mtu.
Subiri nimalizie wewe kwanza.
Ah.
Haya, sawa. Basi hakikisha awe msafi eh. Na kwa sababu mtoto, subiri kwanza.
Hiyo ana nini kwani? Ana nini mpaka unasema wewe msafi?
Ana vipele.
Ah, hiyo sasa mkalatusi, vipele yake mkalatusi. Na sio vipele hiyo kaongea tu dago nini neno la kidaktari lakini wana ukurutu.
Hakikisha unampaka usiku wakati wa kulala. Kwa sababu usimpake mafuta yoyote.
Bila mafuta.
Ah, ukurutu si lazima mtu akijikuna hivi inabaki vidonda vidonda ndio unampaka paka mle.
Mpake sehemu yenye shida, usimpake mwili mzima.
Shida alikobambuka bambuka vidonda vile. Maskini mwangea dada mweupe kumbe na mwanae wote wachafu. Sasa mimi ungenigea muda ila yani ilikuwa ina matokeo yanafanya yanashindwa kutoka mapema.
Shida hiyo ilimwanzia lini kwani? Se?
Kwa sasa hivi mimi ungenigea tu hiyo nikapeleka hiyo basi.
Ndio.
Yaani ukachangamka, yani jinsi ninavyokuambia, yani hapa alipo hamna mtu yote anaweza kumshika, yani wakipindua mti sijui kusemaje, watu wanakuwa hata. Ah, karibuni wazee, karibuni wazee.
Afadhali mmefika kwa wakati jamani.
Eh.
Ehe.
Shasi.
Huyu ndo mgonjwa wetu.
Ah!
Ananisumbua, amekuja mara ya tatu sijui.
Sio mimi, kuna mtu ndo kachanganyikiwa, sio mimi.
Anaweza akaniletea shida.
Mimi nachukua dawa, mimi nampelekea huyo mtu dawa, huyo mbona kachanganya tena jamani,
Umemwona eh? Umemwona eh?
Sasa madam, wewe usijali.
madaktari nao.
Ndio maana ulivyopiga simu tumewahi chapu.
Eh.
Ndio.
Kutokana na kuna watu wapo mtaani wanatakiwa wawe milembe ila wao wamezagaa mtaani.
Ni kweli kabisa.
Bwana we, hilo leo linakuwa shida hilo.
Na si ndo kazi yetu kuwachukua kuwapeleka sehemu sahihi.
Bora yani afike kwa kweli.
Nimekuja na afande hapa, nafikiri kila kitu
Ah.
Atatusaidia pande. Asante sana, nashukuru kwa
Tungeenda tu,
Nani?
kufika.
tungeondoka.
Ah, nisikilize, umesikia? Sio mimi, kuna mtu ndo ana changamoto hiyo, ndo mimi nimefuata dawa, huyo anataka cheti.
Sawa. Wanabishaga bishaga hivi.
Ni ewe.
Wabishi wabishi sana. Afande, afande mchukue tu.
Ah. Huyo mwenye changamoto ya akili sio mimi, yaani chizi mwingine sio mimi, mimi chizi dada, mimi chizi.
Tuondoke. Tuondoke, tuondoke.
Wasikilize kwanza, naenda nao.
Nimsikilize nani?
Hauendi sehemu mbaya.
Ngoja umesikia? Sio
Hakupeleki polisi.
Tuondoke, tuondoke.
mimi sio chizi, chizi yupo.
Unaenda sehemu salama.
Mwiteni huyo kaka alovaa suti hapo.
Mbembeleze kama mtoto.
Ngoja kwanza. Mwiteni, ngoja basi.
Oh, tuondoke. Basi, twende.
Mwite jamaa alovaa suti.
Taratibu kio.
Twende unamkuta.
Mwite huyo alovaa suti kwanza hapo.
Ndo baba yake sio. Twende unamkuta.
Ngoja nikwambiaje, mwite huyo alovaa suti.
Oh, bonge, bonge, tuondoke basi bonge.
Huyo alovaa suti huyo ndo ananijua.
Huyu mbembeleze.
Mimi naweza kuhesabu, mimi naweza kuhesabu.
Mbembeleze ka unaenda sehemu salama.
Ndio maana nakwambia, mimi naweza kuhesabu 1, 2, mimi naweza kuhesabu.
Oh, bonge. Twende, twende.
Mwiteni huyo huyo hapo huyo alovaa suti huyo huyo.
Nanga ni mtu fulani, yeye na vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani, nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake,